Utafanya nini? Utadu nini? Mimi nataka nikwambie William Samoei Ruto, wewe biashara yako ni kuuza ujambazi, wewe ni kuuza biashara madara, wewe ni kuuza ujambazi, wewe ni kuuza wizi, wewe ni kuuza njaa katika Kenya, wewe ni kuuza fitina, wewe ni kuuza balaa katika taifa. Lakini Raila Amolo Odinga, Mombasa oye! Raila Amolo Odinga ametuuzia 6,000 mfukoni, ametuuzia Baba Care, ametuuzia ajira kwa vijana, ametuuzia maji katika boma, ametuuzia kufufua viwanja. Lakini William Samoei Ruto na Rigathi, mumetuuzia nini? Kazi ni mauaji, kazi ni wizi wa mashamba, kazi ni pesa za damu umeiba. Hamuna sera.
Na tafadhali tusiache yoyote nyumbani. Kila mmoja ajue ni sisi. We utoke, mi nitoke na familia yote. Usiache mtu yeyote nyumbani. Na msitoke kwa polling station kabla kura zapigwa na ihesabiwe, kwa sababu hawa wajamaa wanaweza kufanya chochote. Mnaona wako na hasira sana. Na neno ya mwisho iko namna hii. Niko na neno la mwisho kwa sababu niliwaona jana, na mtusaidie watu wa Azimio. Ukiona wakiongea kwa sababu wako na hasira na wanatukanana wao wenyewe, wanasema huyu mtu anaonekana kama ni mwanamke. Nauliza, mwanamke ndio anaangalia na anaonekana kama ni mtu mbaya, vile niliona wakiongea jana. Sisi wanawake hatutaki kutusiwa huku Kenya. Na tafadhali Mheshimiwa Martha, ukiingia huko ni lazima tuweke sheria. Yule mtu atafananisha kitu kibaya na mwanamke, huyu afungwe miaka yake yote. Mwanamke si mtu wa kufananishwa na kitu kibaya. Ukiwa we ni mbaya, we hapana kama mama yako, wewe ni mtu ambao ni mbaya. Usiambiwe ati we ni kama mama yako. Hiyo ni mbaya sana.